Maseneta leo wamemfokea gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kwa mkataba wake wa ushirikiano na serikali kuu ambao wanasema ni kinyume na katiba, kwani haukuwahusisha wakazi wa Nairobi kabla ya kutiwa sahihi. Sakaja akitetea ushirikiano huo wenye thamani ya shilingi bilioni 80 akisema hauna dosari, huku akisema ukosefu wa fedha ndio msukumo wa ushirikiano huo kufanikisha maendeleo jijini.
Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja alipashwa na maseneta wa kamati ya ugatuzi kutokana na mkataba wa ushirikiano kati yake na serikali kuu ambao maseneta wasema ni kinyume na katiba kwa kutohusisha umma, huku Sakaja akisema yuko tayari kubeba mzigo wa siasa ili kuokoa jiji la Nairobi kutokana na ukosefu wa fedha.
This is the advice that we are giving you. Governor, this thing is fraught with legal landmines. Shelve it and let us start afresh.
Governor, this agreement has the potential to either build you or completely destroy you.
I am ready to stake my career on this because I am so sure if we implement this as we should, and I'll make sure it is. I am chairing that implementation committee. Everyone will just say two term because it will be so clear things will have changed. There is no other solution. There is no shortcut for Nairobi. There is no, I don't know, professor you'll put there or in, there is no other way but dealing with the financing issues.
Sakaja na maseneta walifanya kikao huku bunge la Nairobi likianzisha vikao vya kusikiliza maoni ya wana Nairobi kuhusu mkataba huo wa ushirikiano ambao maseneta wanasema ni kazi bure, kwani shughuli hiyo inafaa ifanyike kabla ya mkataba huo kutiwa saini.
Now that you have signed the document, and you are taking it for participation, I mean, public participation for tomorrow.
Yes. Today and tomorrow. It's
Yes. If people reject, what will be the consequences?
We said we can amend the document. Amendment can be delete all the clauses. Why not?
Okay.
I've been in this house.
I think, Chair, you need to introduce some level of seriousness in the responses that we are getting from the governor. Governor,
But also seriousness in the questions asked.
I wish that you take this process a bit more seriously.
Utungaji wa kamati ya wanachama 12 kusimamia utekelezaji wa mkataba huo wa ushirikiano na ambayo inaongozwa na waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi, vilevile ikileta tumbo joto, kwani na wanachama wanane kutoka serikali kuu na wanne wakiwakilisha kaunti.
It must protect the county assemblies. We cannot have the national government coming in through the back door and leaving the county assembly doing nothing or not giving.